Hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Kwa kama unaandika, somo letu lina kichwa kisemacho kwa hiyo nampigia Baba magoti. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Huu ni utangulizi wa ombi la Mtume Paulo kwa ajili ya mji wa Efeso, kama ombi hili linavyopatikana katika Waefeso 3 fungu la 14 na 15. Inaonyesha kwa maelezo ya zaidi ya sababu ya ombi hili yalikatishwa na mazungumzo ya Waefeso 3:2-13. Lakini pia inaonekana kana kwamba Paulo anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa nampigia Baba magoti. Paulo alipokwenda kuhubiri katika mji wa Efeso, Efeso ni miongoni mwa miji ambayo Paulo aliita wanafunzi 12. Efeso ni miongoni mwa miji ambayo palikuwa na mungu mke anaitwa Artemi. Watu walikwenda katika ile sanamu wakafanya vitendo vya zinaa wakimuomba mungu Artemi. Na wao wa Efeso waliamini kabisa mungu Artemi amedondoshwa toka mbinguni. Paulo alipohubiri Injili, watu wakaacha kumwabudu mungu Artemi, wakaingia kanisani. Na baada ya kuingia kanisani, watu wakaendelea kumwabudu Mungu wa mbinguni. Paulo akashikwa na kufungwa Rumi, maeneo ya mbali kilomita 1500 toka Efeso. Akiwa Rumi, watu ambao ni Wakristo waliomwamini Yesu wakaendelea kwenda kupiga magoti kwa mungu Artemi. Paulo akaona kanisa limeingia kwenye shida ya kumwabudu mungu Artemi. Ndipo Paulo akaandika barua, kwa hiyo nampigia Baba magoti. Paulo anawaeleza watu wa Efeso, anayepaswa kupigiwa magoti sio mwanadamu yoyote, ni Mungu wa mbinguni. Mimi Paulo ninampigia magoti na nyinyi mumpigie magoti, msiende kwa mungu Artemi. Paulo akiwa gerezani, amefungwa minyororo mikono yake miwili, amefungwa minyororo miguu yake miwili, hajui atatoka lini gerezani. Aliombea watu wengine wana shida. Yaani akiwa kwenye shida akaombea waliopo kwenye shida. Kuna watu, ngoja niwaambie siri, kuna siri kubwa ya wewe kujibiwa maombi endapo utajikita kuombea watu wengine. Achana na kuombea mambo yako. Hata kama wewe una shida ya uchumi, angalia kanisani nani ana shida ya uchumi, muombee mmoja mmoja. Yale maombi yanakurudia wewe. Angalia, Paulo yupo kifungoni, tulitegemea aendelee kuomba yeye atoke kifungoni. Akawaombea watu walioko nje ya kwamba nawapigia magoti, nampigia Mungu magoti kwa ajili yenu, maana mmevamiwa. Je, wewe ukiwa katika shida ya uchumi unamwombea mwingine aliyopo kwenye shida ya uchumi? Je, wewe ukiwa unaugua unamwombea mwingine anayeugua? Je, wewe ukiwa una kodi ya nyumba unamwombea mwingine ambaye ana kodi ya nyumba? Au unasema kila mtu afe kivyake? Tujifunze kuombea watu wengine hata kama ni wabaya sana. Tujifunze kuwaombea, maana kwa Mungu hakuna mtu mbaya, wote tu watoto wake. Tumpigie Baba magoti kwa ajili ya majirani zetu. Umemwombea jirani yako aliyekuchukulia mpaka akakuibia mpaka, ulimwombea? Mpigie magoti Mungu kwa ajili ya jirani yako. Je, yule kijana aliyempa mimba binti yako ulimwombea au ulimwekea chuki? Tuache kuweka chuki na visirani mioyoni mwetu, badala yake tuwaombee watesi. Paulo akiwa gerezani anawaombea watu ambao wamepata matatizo. Tulitegemea aombee shughuli zake tu za kuwa gerezani, akaombea wengine. Mungu atubariki. Jifunze kuombea watu wengine, tuache kununa nuna. Kama mtu kakuuzi, muombe.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Kukiwa na mwanadamu ambaye anakaa na dukuduku, hata mwenzake akienda na nuna hataki kumsalimu, yani yeye ana kifundo, mpigie Baba magoti aondoe vifundo katika moyo wako. Je, kuna washiriki hawaongei? Kuna washiriki wanaonuniana ndani ya kanisa? Kuna watu wamewekeana bifu ndani ya kanisa? Badala ya kumchukia mtu, wewe muombe. Paulo anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti. Nilipokuwa nasoma chuo, wenzangu wakawa hawana ada na mimi sina ada. Mimi nilikuwa naenda chumbani na majina yao, naomba. Na Mungu katika maombi ya kuombea wengine anafungua mambo yako. Lakini hili ombi linaanza na kwa hiyo. Lakini kwa lugha ya Kigiriki hakuna neno kwa hiyo. Kwa maana yake Paulo yeye asemi kwa hiyo nampigia Baba magoti, anasema nampigia Baba magoti. Paulo anawaambia Waefeso, anasema ukipata shida mpigie Baba magoti. Unapougua mpigie Baba magoti. Unapouguza mpigie Baba magoti. Unapopata tatizo mpigie Baba magoti. Wakati wote ni kupiga magoti. Paulo anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Unapopitia jambo gumu, je, unampigia Baba magoti? Mwaka jana wakaja kina mama wawili. Mmoja akasema nipo kwenye ndoa miaka 6 sijapata mtoto. Mwingine akasema nina miaka 4 sijapata mtoto. Nikawaambia kwa hiyo, wakasema tumepiga magoti, sasa tumekata tamaa. Ni kweli pastor, tumeacha, hata hamu ya kuomba imetoweka. Nikawaambia salama yetu ni kumpigia Baba magoti. Awe amejibu kwa wakati ama hajajibu kwa wakati, awe amejibu ama hajajibu, awe amekaa kimya miaka 6 7, sisi kazi yetu ni kumpigia Baba magoti. Salama ya Wakristo, salama ya changamoto unayopitia, salama ya jambo gumu ulilonalo ni kumpigia Baba magoti. Nikawaambia tuombe, na maajabu ni kwamba tuliomba karibia mwezi mmoja, tukaomba, niliomba na huyu na huyu mwezi mmoja. Nikawaambia kila saa 8 itakuwa nawaamsha tukifanya maombi. Tukaendelea kuomba kidogo, wote wakaniambia ndani ya mwezi mmoja tuna mimba, huyu kaniambia, huyu kaniambia. Tukaendelea na maombi usiku, tukaendelea na maombi. Mmoja ilipofika miezi 7, akaanza kubleed. Akanipigia, pastor, umtumboni nimeanza kubleed, sijui kama nitapata mtoto pastor. Akaenda hospitali Kairuki. Nikasema usiku, nikaomba naye, nikamwambia nimempigia Baba magoti na mtoto wako atazaliwa, maana huyo mtoto ni wa ahadi. Tulipiga magoti, tunaendelea kupiga magoti na ni lazima atokee, maana hatukumpata kwa nguvu zetu. Tulimpigia Baba magoti. Alipokwenda hospitali kesho yake akajifungua mtoto premature ambaye leo ana miezi 3. Bwana asifiwe. Baada ya wiki 3 mwingine naye akaniambia nimeanza kubleed baada ya miezi 7. Wote wawili wamepitia dalili zile zile. Nikasema kama mwenzako alivyojifungua na wewe utajifungua. Hao ni watoto wa ahadi. Tulimpigia Baba magoti, akaenda hospitali naye akapata mtoto premature. Yani hawa wamekuwa marafiki kwa sababu ya haya mambo, lakini yule mtoto mpaka leo ni mzima. Na Jumamosi iliyopita tuliwapongeza kwa kupata watoto. Watu waliokata tamaa kwa miaka 4 hakuna watoto, mama wakwe wakiwatesa, dada mawifi wakiwatesa na kuwasema, waume zao wakiendelea kuwa pamoja nao, walikata tamaa.
Hata kanisani walikata tamaa, walipoamua kumpigia Baba magoti, majawabu yakapatikana. Una jambo gani gumu ambalo unadhani ya kwamba linakuliza machozi? Una jambo gani ambalo unadhani hili jambo bila Mungu kuingilia kati nimekwisha? Jifunze kumpigia Baba magoti. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Unapotaka mtu asikate tamaa, muombe. Unapotaka mtu asiliache kanisa, muombe. Unapotaka mtu ashinde majaribu, muombe. Unapotaka imani ya mwenzako imarike, muombe. Ukitaka mshiriki mwenzako akue kiroho, muombe. Ukitaka mshiriki mchanga akomae kiroho, muombe. Muombe. Ukitaka aliyerudi nyuma arudi kanisani, muombe. Maana mtume anasema naomba msikate tamaa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, nampigia Baba magoti, nampigia Baba magoti, nampigia Baba magoti, nampigia Baba kwa ajili yako, nampigia Baba magoti kwa ajili ya watoto, nampigia Baba magoti kwa ajili ya kanisa zima, nampigia Baba magoti kwa ajili ya makachayo na Eli na kwaya, nampigia Baba magoti kwa ajili ya mashemasi, nampigia Baba magoti kwa ajili ya watu wote tulioko humu, kwa ajili ya mzee Mjungu, kwa ajili ya watu wote nawapigia magoti. Maana katika kupiga magoti unamuombea aliyekata tamaa. Maana lazima wasimame watakatifu wa Mungu watakaojifunza kupiga magoti, wasiona visasi, ili Yesu akija akute kanisa salama. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Siku moja mke wangu akaomba ruhusa kazini, ruhusa ya kisheria kabisa, kwamba anajifungua mtoto huyu wa mwisho. Bosi wake Mzee Odongo, bosi wake akasaini ruhusa ya uzazi ya miezi 3, akasaini. Baada ya wiki 2 akaandika Judith Lumbe ni mtoro kazini. Yule yule aliyesaini mtu aende likizo ya uzazi anapeleka, wakati ilikuwa ni kwa Makonda mkuu wa wilaya, anaenda kwa mkuu wa wilaya, alikuwa happy, huyu ni mtoro. Yani yule yule anayejua mwenzake kajifungua ndani ya wiki 2, hata miezi 3 haijafika, anaandika ni mtoro kazini. Huyu mkuu wa wilaya ana hekima, akamwambia afisa utumishi, mpigie Judith aje. Mke wangu alipokuja akaenda na mtoto. Ha, mama ana muda gani? Ana wiki 3. Hebu tuone ruhusa zako. Akaonyesha zimesainiwa na yule yule. Ha, mbona huyu tena anaandika wewe ni mtoro? Nikamwambia mke wangu, sasa tunampigia Baba magoti. Tulipopiga magoti, na unapopiga magoti usimuombe laana. Mwambie Baba mbariki, aendelee kuwa kiongozi ila aache upumbavu. Lakini katika hayo kuna mawili, laana ama baraka. Ila wewe usiombe laana. Baada tu ya wiki 3 akaondolewa kuwa afisa ustawi wa jamii wa wilaya, akapelekwa kuwa kata. Baada tu ya wiki 3, baada ya kupiga magoti, visasi ni vya Bwana sio vyako, usilipize visasi. Sababu ya kumpigia Mungu magoti, hakuna mahali popote katika Biblia. Na hapa nipaeleze vizuri. Suleimani alipokuwa anaombea hekalu, alimwomba Mungu akiwa amesimama, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ibrahim alipomwomba Mungu kuhusu Sodoma, alikuwa amesimama, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Alafu Daudi alipoomba yeye alikuwa amekaa, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Alafu Ezekiel alipoomba alikuwa amelala, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Alafu Stefano na Daniel walipoomba walikuwa wamepiga magoti. Yesu aliomba akiwa kifudifudi. Angalia, kuna wapo ndani ya Biblia walioomba wanatembea, wapo ndani ya Biblia walioomba wamekaa, wapo kwenye Biblia walioomba wamelala, Wapo kwa Biblia walioomba wanagalagala, wapo walioomba wamelala kifudifudi. Wote hawa ni maombi. Sasa unaweza ukaniambia pastor, kama sasa umesema tupige magoti, wanaokaa na kusimama, ngoja nikwambie, nimekwenda sana katika nchi za kibiblia. Nimekwenda hadi eneo ambalo Paulo, Efeso, ambako Paulo alikuwa akiandika hili fungu. Eneo lile kuna Wayahudi. Wayahudi kazi yao wao wanaomba wakiwa wamesimama, wanaomba wakiwa wananesa hivi. Nina video zao wananesa hivi. Wayahudi wao hawakai wala hawapigi magoti. Na Paulo anaposema nampigia Baba magoti, yupo katikati ya watu ambao hawana desturi ya kupiga magoti. Wao desturi yao ni kusimama. Maajabu ya Wayahudi sasa ilikuwa wanapokwenda kwa mfalme ndipo walikuwa wanatembea miguu na mikono wanapiga magoti. Wanapokwenda kwa mtu ambaye ni sanamu, wanakwenda wanapiga magoti. Kwa Mungu walikuwa wanasimama. Sasa kwa nini Paulo katika desturi ya watu wanaoomba akiwa wamesimama anasema nampigia Baba magoti? Kwa sababu magoti anayozungumza Paulo sio kupiga magoti hivi. Hii ni posture tu kuonyesha unyenyekevu. Paulo alikuwa anazungumza unapoomba nyenyekea ndani ya moyo wako, magoti yapigie moyoni. Yaani magoti, usijionyeshe unanyenyekea kwa magoti ya nje, ndani uko empty. Kwa hiyo unapoomba ndani ya moyo wako mnyenyekee Mungu. Sio unaomba huku unawaza Simba na TP Mazembe ndani ya moyo wako. Sio unaomba alafu unawaza kimada ndani ya moyo wako. Sio unaomba alafu unawaza mke wa mtu ndani ya moyo wako. Sio unaomba alafu unawaza kumloga mwenzako ndani ya moyo wako. Sio unaomba alafu unawaza kumfukuzisha kazi mwenzako ndani ya moyo wako. Sio unaomba alafu unaombea jirani yako apate matatizo, mke wake au aachane na mume wake. Sio unaomba alafu unaomba mwenzako apate shida ya ajali. Sio unaomba, yani wewe unapoomba nyenyekea. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, si kwamba Paulo alikuwa amepiga magoti, ila moyo wake aliuachilia kwa Bwana. Akamwambia Bwana, nanyenyekea kwako na kupigia magoti. Lakini hatukatazwi kupiga magoti, ni ishara ya unyenyekevu. Lakini Paulo anazungumza kuna watu wanapiga magoti lakini moyoni hawajapiga magoti. Kwa hiyo sasa mumpigie Baba magoti kila mnapoomba, mioyo yenu iwe tayari kukutana na badiliko ambalo Yesu atalionyesha. This is a gospel. Sababu za kumpigia Mungu magoti ni zipi? Biblia inasema mpokea maombi ni Mungu ambaye ubaba wote wa mbinguni unaitwa kwa jina lake. Ni Mungu ambaye ubaba wote wa mbinguni unaitwa kwa jina lake. Hebu nielezee neno ubaba. Ukisoma New King James Version, nilikuwa naisoma Biblia yangu pale, inasema ambaye sisi wote tumetokea katika lineage, tumetoka katika ukoo wake. Kwamba mbinguni kuna viumbe, duniani kuna viumbe. Wote sisi tunaitwa kwa Baba Mungu. Sasa kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Maana yake anayepaswa kupigiwa magoti ni yule aliyeumba mbingu na ardhi. Huyu ndio mwenye familia ya mbinguni, ndio mwenye familia yetu. Kwa hiyo tukaunganishwa kwenye hii familia kupitia damu ya Yesu, na kupitia damu ya Yesu tukafanyika watoto wake. Kwa hiyo tuna baba. Sasa kwa nini aseme ambaye ubaba wote wa mbinguni unaitwa? Kuna kina baba wengi hapa, kina baba wengi wenye watoto hapa. Wengine kwa sababu ya uwezo wao, kina mama ni magiant, wanaitwa mababa magiant, maana kina mama wana uwezo wa uchumi mzuri. Kwa sababu ya majukumu, kuna mama ambaye ni bosi serikalini anaitwa mkuu. Kuna rais wa nchi anaitwa mkuu. Mchungaji ni kiongozi anaitwa mkuu. Kila mtu katika nafasi yake, kwenye biashara, wengine kwenye vikoba ni viongozi, wengine kwenye kwaya ni viongozi. Kila mmoja nafasi yote ulionayo, watu wanakuita mkuu.
Anasema watu wote wanaoitwa wakuu, wote ambao wana vimadaraka vyovyote, wanaoitwa wakuu wote, awe malaika Gabrieli, awe malaika wa kawaida, wote wa mbinguni na duniani, wote wakumbuke wana baba yao mmoja, ambaye huyo ni chanzo cha ubaba wote. Huyo peke yake ndio anayepaswa kupigiwa nini? Magoti. Nikaenda katika kwa Mama Ellen G. White. Yeye anasema, Mama Ellen G. White yeye anasema familia hii ni kubwa, imeunganishwa kwa upendo. Mungu alipenda kuwa na familia kubwa namna hii ili kuongeza viumbe wenye ufahamu wa kutosha. Je, unadhani umeichangia katika familia halisi ya Mungu ukiwa bado duniani? Wanafamilia wa Mungu wote ni watakatifu, aidha wakiwa duniani, aidha wakiwa mbinguni. Je, maneno yako yanaonyesha utakatifu? Maombi yako yanaonyesha tayari umeshakuwa mtakatifu? Mtindo wako wa maisha unafanana na mtindo wa viumbe vya mbinguni? Unakula na kunywa kwa namna Mungu anavyotaka? Unaimba nyimbo zinazomfurahisha Mungu? Je, matendo yako, mienendo yako yanamfurahisha Mungu? Mawazo yako yanamfurahisha Mungu? Je, unadhani leo jioni Mungu atakapokuwa akitaja majina ya watoto wake walio mbinguni na duniani, jina lako atalitaja? Maisha yako unayoishi yatatoa jibu la swali hili. Kwa hiyo wote wanaoitwa kwa jina la ubaba wanafikiri kama raia wa mbinguni. Bwana asifiwe. Wanatenda kama raia wa mbinguni, wanavaa kama raia wa mbinguni. Siku hizi Diamond Platnumz anavaa visuti vinaishia humu, vijana na wenyewe wanavaa visuti vinaishia humu. Jana nilikuwa nasoma pale Pugu, mama amezikwa, alikuwa anafanyia Wizara ya Madini. Jana watu wamefukua kaburi, wakabaka maiti. Wakabaka maiti. Yani mwanadamu anafukua kaburi, anabaka maiti. Sasa huyu sio kwamba alikosa kubaka aliye hai, hapana. Yani ni kwamba masharti ya kutaka utajiri hayo, au masharti ya waganga wa kienyeji hayo, ndio yamemsababisha mtu akabake maiti, mtu akabake maiti. Hayo yote ni masharti ambayo watu wanapewa na waganga wa kienyeji. Watu wanabaka maiti. Kama unadhani ya kwamba Yesu bado kuja duniani, Yesu karibu anakuja sana. Mambo kama hayo yanaonyesha Yesu yu njiani. Watu badala ya kumpigia Baba magoti wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Na huyu bila shaka alikwenda kwa waganga wa kienyeji, akampigia magoti mganga wa kienyeji. Kisha mganga wa kienyeji akamwambia, nenda kazini na maiti, kafanye mapenzi na maiti. Akafukua kaburi, akafukua kaburi, akaanza kufanya mapenzi na maiti. Jana nilikuwa natoka nyumbani na kijana wangu Michael, tukiwa Lugalo pana foleni. Kijana mmoja kaja na bodaboda, kamwacha mwenzake kashuka, akafungua mlango wa gari akaanza kuvuta simu yangu. Tukiwa na kijana wangu hapa Michael, akavuta. Sasa akufahamu kwamba nimewahi cheza karate. Kilichompata muulize kijana wangu hapo. Lakini bila hivyo simu ilikuwa inaondoka. Amevaa, anavuta, anavuta. Nikamfukuza baada ya ngumi za kutosha. Nikamfukuza akarukia kwenye bodaboda akakimbia. Sasa mchungaji anapiga ngumi, kwa hiyo simu yangu iende. Watu wanafanya kazi za wizi, kazi za hatari. Sasa ile bodaboda, maana mwenzake alipoona ninamfukuza akaanza kuondosha bodaboda, maana yake kidogo aachwe, angepigwa na kuuawa. Je, matendo yako yanafanana na familia ya mbinguni? Asubuhi ya leo Mungu atubariki sana.
Tumpigie Baba magoti. Unapopitia magumu, mpigie Baba magoti. Unapopitia mawazo, mpigie Baba magoti. Unapopitia changamoto, mpigie Baba magoti. Kuna raha katika maombi. Kuna furaha katika maombi. Maana wakati wote utakuwa ukiongea na Mungu wako. Una jambo gani zito linalokusumbua? Wakati instrumento inapigwa, unaweza ukatafakari kwa sekunde 3. Nini kilicho kigumu unachotaka wiki ijayo kikae sawa sawa? Una ndugu yako anayeumwa ugonjwa mkubwa, unataka ajira kwa kijana wako, unahitaji mtaji. Biashara kila unapofanya mambo yanaenda ovyo. Ukiwa na mama mwenye nyumba ambaye hana hofu ya Mungu, namna anavyodai kodi anakuondoa kwenye amani kabisa, na unatamani uwe na hata chumba kimoja chako. Umekaa kwenye ndoa ukitafuta mtoto wa pili au wa kwanza au wa tatu, hajapatikana, na umekata tamaa. Siku moja pale Mbeya tukiona wazee wa kanisa tunakwenda kuhubiri maeneo ya Mbalizi, gari yetu ikakwama. Ilipokwama wanaume tukashuka kusukuma gari, na kadri unaposukuma gari koti linapanda juu, unaposukuma linapanda juu. Mzee wa kanisa koti likapanda juu na shati, ilizi kubwa ikaonekana. Anaendelea kusema sukuma, sukuma, tukaanza kukonyezana, ilizi kubwa. Alipokaa na viongozi akasema, sijashiriki na mke wangu kwa miaka 20 chochote, usione nacheka naye. Nikasema labda amerogwa, nikaenda kutafuta ulinzi shirikishi. Unapopitia hiyo changamoto, unampigia Baba magoti. Mimi ni mchungaji. Miongoni mwa vitu nashughulika navyo sana Dar es Salaam pia ni usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Kati ya ndoa 100, 93 zina matatizo. 93. Muombe mke wako, muombe mme wako, usikate tamaa. Usidhani ukienda kwa mganga atatulia. Mpigie Baba magoti. Paulo anatuambia watu wa mlimani tumpigie Baba magoti. Mimi nimejifunza kumpigia Baba magoti, hata asiponijibu shauri zake, ila nilichofanya nimempigia magoti. Sitaki chochote kiniondoe kwenye kumpigia Baba magoti. Sina msaidizi mwingine, maana familia ya Mungu na mimi niko miongoni mwao. Yeye ndiyo baba yangu, anapaswa anipigie, nimpigie magoti na anijibu. Akikaa kimya, hiyo ni kwa mapenzi yake. Hainifanyi mimi kwenda kwa wanadamu, hainifanyi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakati wote najifunza kumpigia Baba magoti pale ofisini, mpigie Baba magoti kwenye biashara. Bahati mbaya wengi tuna biashara, lakini asubuhi unafungua duka lako, unaenda kwenye banda lako, uombi. Omba. Kuna aina nyingi za maombi. Ukiwa tu unafungua, Mungu nibariki, bariki ofisi, bariki, amina. Unapotoka omba, unapoendesha gari omba. Maombi hayana formula. Wakati fulani ukitembea wewe omba, wakati fulani unaendesha gari wewe omba, ukilala wewe omba. Wakati fulani ninapolala usiku huwa siamki, nikiamua kufanya hayo maombi ni kwamba nikilala nikishtuka tu naomba, nikiwa hapo hapo kitandani.
Nalala tena, nikishtuka tu naomba. Na kuna nyakati natoka kitandani napiga magoti. Hiyo yote ni mifumo ya maombi mbalimbali. Wakati wowote ukiwa umekaa, umesimama, umelala kifudifudi chali, omba. Usiache kuomba, usiache kuomba. Nyakati zote omba, mpigie Baba magoti. Wangapi wanasema asubuhi ya leo, Baba, katika jambo gumu nililonalo ninakupigia magoti. Nifundishe kukupigia magoti. Nione mikono ya watakatifu. Nifundishe kukupigia magoti Baba. Mungu awabariki sana. Pastor Mbaga rafiki yangu akamwambia binti mmoja, nenda kwa Pastor Lumbe. Na akaja pale kanisa la Kimanga. Binti mrembo, mrembo. Lakini usiku kwa miaka 6 usiku anakuta mbegu za kiume akiamka asubuhi. Akawa halali kwake, anakimbia stendi. Na wakati wote anaona kuna pete mkononi mwake, wengine hatuioni, yeye anaiona, akiivuta haitoki. Alipokutana na Pastor Mbaga ilitoka hapa ikafika hapa, ila sisi hatuioni. Na Jumamosi alipokuja pale Kimanga, tukishirikiana wazee wa kanisa na mwinjilisti Sika, tukafanya maombi, akasema sioni tena pete. Wiki imekuwa ya amani kwake, hata nyumbani haoni mauzauza. Alitamani kitu ili swala awaambie yeye mwenyewe. Kwa miaka 6 amehangaika, akaamua kumpigia Baba magoti. Wanaosema Yesu, nina jambo moja kubwa, simama pamoja nami. Saa ya sala, kiongozi wa nyimbo njoo. Saa ya sala. Naomba sauti ya kwanza, pili, ya tatu washike mic mmoja mmoja tu. Ya pili, ya tatu bass washike mic haraka. Tunapoimba huo wimbo, kama unadhani unahitaji sala na maombi, utapita mbele. Ya saa, wakati unapita mbele, jili kama tukija kwa Yesu rafiki, tukiwa na imani kwa walio choka sana atawapa.
Tuna furaha masaa haya tunapokuja kwako kwa ujasiri, maana wewe ni baba yetu. Twende kwa nani isipokuwa wewe uliyetuumba na uliyetukomboa? Masaa haya tumekuja kwako, masaa haya ya maombi, kwa sababu kwa kuja kwako tutapata raha. Yesu, kila mtu amepiga magoti na akizungumza nawe kwa lugha ya moyo wake. Ninakusihi wewe unayejua yaliyo bora kwetu, ukatupatie sawasawa na mapenzi yako. Wakati mwingine hata hatujui kuomba, wakati mwingine tumeomba sana, imefika wakati tunanyamaza tu hata tukija mbele zako. Tunakusihi wewe ujuae yaliyo katika siri za mioyo yetu, wewe ujuae mambo ambayo hatuwezi hata kushare na watu wetu wa karibu. Masaa haya ninakusihi kwa namna ya kipekee, tunapofungua mioyo yetu kwa Baba, tupatie raha katika mioyo yetu. Wako watu wanahitaji ada, wakasome. Fungua milango wakapate ada katika masomo yao. Wako watu wanatafuta amani, mioyo yao ni mizito, hawana amani. Baba, wewe uliye mfalme wa amani, leta amani katika mioyo yao. Wako watu wanasumbuliwa, hawana kodi za kulipa katika pango zao. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, usiwapatie tu kodi, bali ukafungue milango wakajenge nyumba za kwao. Mungu wangu mwema, wako watu Bwana wanatafuta wenzi wa maisha katika hali inayoonekana sio ya kawaida. Wafungulie milango, haijalishi wamekaa muda mrefu kiasi gani, wapatie wenzi wa maisha. Wako watu katika ndoa zao watoto hawaonekaniki, wamezunguka huku na huko, wamepiga magoti kafika wakati wakakata tamaa, lakini kwa goti la leo, jinsi wanavyokunyenyekea siku ya leo Bwana, ikaandikwa historia ya kwamba baada ya hapa mimba zilionekana. Mungu wangu mwema, yako mambo mengi, na mwachia mtumishi wako anapoendelea kuweka watu wako mikononi mwako. Unganisha maombi haya siku ya leo ikawe ni siku ya kuponywa mioyo, siku ya leo ikawe ni siku ya shangwe, na wote toka katika mlango wa kanisa hili tutoke tukiwa tumepokea baraka zako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana wewe ni Mungu. Asante kwa kuongea nasi. Asante kwa sauti yako takatifu. Tumepiga magoti kulingana na agizo lako la kupigia magoti. Yanapokuja mambo magumu tunakupigia magoti. Na sasa Yesu, kupitia somo la leo, mmoja aliyeingia hapa kanisani na tatizo la maumivu lolote, iwe ukimwi, uwe HIV na kadhalika, yoyote, tutakaposema amina na kutoka kwenye haya magoti, akaache moja kwa moja magonjwa yake. Mwenye nguvu za giza shetani, toka katika jina la Yesu. Mwachie binti huyu. Baada ya ombi hili usiwepo tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwachie. Mwachie. Aturuhusu mapepo na majini hapa. Asante Yesu kwa ushindi unaopatikana katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko unaya lilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye. Asante Yesu kwa sababu umejibu maombi yetu. Asante kwa ushindi uliopatikana. Asante maana wewe ni Mungu. Kwa jina Yesu Kristo, amen.